Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, ikiwa niko kwenye kijiji cha Mamdudu kiliyoko sub county Kinango sub county na vile vile iliyoko kwenye Kwale County. Wallahi alhamdu, nimekuja kufikisha amana ya chakula mnaiona hapa mbele. Ninalotaka kusema mimi ni kwamba kila mahali kuna dhiki na kila mahali pana shida zake, hususan jambo la njaa. Lakini mashambani kuhusu njaa ni jambo ambalo kwamba hilo kwao na hilo lafahamika kwa sehemu ya mashambani. Vijana mnaowaona hapa ni vijana wanaosoma madrasa inayojulikana kama Thamaratul Janna, na vile vile pana msikiti hapa hapa ambao kwamba vijana hao na waumini kwenye kufanya ibada. Vijana hao kuna mayatima na miongoni mwao ni maskini. Sasa hupikiwa hapa kwa lengo la wao kupata umakinifu katika kusoma dini yao. Watoto huku wakiinukia kulingana na hali nzito ziliyoko kutokamana na ugumu wa kimaisha, hata watoto huingia kwa dini nyinginezo kwa sababu ya kutafuta lishe. Sasa kama Waislamu na sisi tukipata sababu kama hizi huwafikishia na wao ili zistakiri nyoyo zao, na wakikulia wakulie kwenye dini halisi na dini iliyo ya sawa, dini ya Kiislamu. Nimekuja mimi kufikisha chakula kutoka kwa ndugu yetu aliyoko London, ambao kwamba ameshirikiana na ndugu yake aliyoko Mombasa sehemu ya Marikiti. Mungu awajaze kila la kheri na Mungu awabariki. Yule aliyoko Marikiti, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali kwenye mambo yake, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye mambo yake, Mwenyezi Mungu amnyoshee mambo yake. Na aliyoko London, Mwenyezi Mungu ampe swiha, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Ikiwa ni maradhi, Mwenyezi Mungu amfanyie takhfifu na sahali na amwepushie maradhi kama hayo, ili aweze kuwa salama salmini kiafya hapa duniani. Na vile vile Mwenyezi Mungu amhifadhi kwa sadaka hii aliyotoa hapa duniani na kesho akhera, yeye na familia yake. Kiuhakika la mashambani sina mingi ya kusema kwa hali inayosikitisha kwa sehemu kama ya huku. Sima na maharagwe kwao ni chakula kikubwa sana. Watoto wetu tukiwapa sima na maharage hawataki. Licha sima na maharage, waweza kumpikia pilau na akakwambia baba, leo sitaki pilau, nataka biriani. Ikawa ndani ya nyumba ni vita, tukatafuta biriani kumpatia ili kutaka kumliwaza na kumtuliza. Mayatima hawa, maskini hawa, na wao watuhitajia sisi. Tusichoke wala tusiache kuwakumbuka watoto kama hao. Hapa namkaribisha ustadha mwenye kuwasimamia mayatima hawa ili aweze kutupa neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kupata chakula hiki. Tunamshukuru mwenye ametutolea. Kuna shekhe wetu Obo hapa ametutembelea, ametuletea. Hapa kwetu tuko na njaa kwa sababu sisi tuko mashambani. Watoto wetu ni wengi, shule zimefungwa, watoto wetu wamekuja, njaa ni nyingi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa amana hii, Mungu awajazie na awafungulie inshallah.
Shukran sana, ni shukurani kutoka kwa ustadha. Haya aliyosema njaa ni nyingi kwao, ina maana ni ishara tosha kwetu sisi kwenye kulifahamu hilo ya kwamba Bado wahitajia, na si wao peke yao, na kwingineko kote. Sisi tusimame kwa lengo la kutoa sadaka ili tutibu maradhi yetu kwa sadaka kama hizo, na ili tutatue matatizo yetu kwa sadaka ambazo kwamba tutazitoa. Na Mungu awabariki. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.